Lebe shabrakatakataba reketelebe zeteba rakata labragadaba shakarabababababa rekete rebedededede. Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana. Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana. Karibu, sing with me, Roho, tell him, fanya mapenzi ya Bwana. Tell him, karibu. It is a prayer. Roho shalabaradesh. Reketeketeleberikatalabadaga. Oh, karibu, tell him. Rosata katapalagadesh. Zetekete rekete leberinanozaya. Karibu, shalakata rabadada. Rosetekete rekete lekregede shalabaha. Karibu. Zatakalabaragada. Fanya mapenzi ya Bwana. Praise and worship, where are you? We need to welcome the King of Glory. Ah, fanya mapenzi ya Bwana. Oh, karibu, tell him. Sharabalagada baragadesh. Zetekete rekete lebedesh. Oh, karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana. Karibu, tell him. Yes.
Fanya mapenzi ya Bwana.
Karibu.
Karibu.
Hey.
Fanya mapenzi ya Bwana.
Karibu.
Karibu.
Shakatakata labada. Hey.
Fanya mapenzi ya Bwana.
Karibu.
Karibu.
Let's tell him. Shakatakaka.
Fanya mapenzi
Reketekete rebebebebe. Karibu. It is time to worship him. Rekete lebezetelebada. Oh, karibu Roho. Tell him. Sharababababababababa. Rekete rebababababa. Oh, karibu. Tell him from your heart.
Fanya mapenzi ya
Satakata karibu. Yeah. Shatarabababababababa.
mapenzi.
Oh, karibu Roho. Skatarabababababababa. Close your eyes. Sheketere bababababababa. Karibu. Setekete repetekete rekata. Ah.
Fanya mapenzi.
Twakuomba karibu. Shatakata rabababababababa. Haya ni maombi yetu. Karibu Roho. Shatakata rababababababa. Hey. Satayanta rababababa. Karibu Roho. Selianta rababababababa. Fanya mapenzi ya Bwana. Bwana ni wewe tu leo Bwana, ni wewe, oh, ni wewe Bwana. Shatarabazetelekere Baba,
Ni wewe tu.
oh, ni wewe tu. Let's take it higher, let's take it higher. Leparina reketeketele. Oh, ni wewe tu. Sharaba, mahali hapa ni wewe Bwana, twakuomba ni wewe.
Ni wewe.
Shakatarabababababakatozetelega reketekete. Oh, ni wewe Bwana. Ah, ni wewe tu.
Ni wewe tu.
Oh, ni wewe tu. Shana manozotole na renana. Tunakuita Bwana. Oh, ni wewe tu.
Twakuomba Bwana, ni wewe tu. Twakualika Bwana, sheketerekozotoretekeka. Twakuomba Bwana, tunakuita Bwana, oh, ni wewe tu. Ah, Bwana, shelezeterebezetelegada, tunakuomba Bwana, seteketereketelebezeteka. Oh, mahali hapa shana mazetele korenanena, tunakuita Bwana, hatuna mwingine ni wewe mahali hapa Bwana, shelezeterekosotuliga, tunakuomba Bwana, shekerebezetelekerinano. Bwana, shenezeterekezetelinane, tunakuomba Bwana, rekezeterebezetelinano, peke yetu hatuwezi, shana zatorapazetelekorina, twakuomba Bwana, shatakatarapazatalenanu, eseteleberenozetede rokozatalapazeterinano, tunakuomba Bwana, shana zetelekerebezinano, ikazatarabazatolenana, shana retozotorekelenanu, tunakuomba Bwana, shakatarabazatarananano, ikazetelebereteleneno. Ah. Just lift up your hand and tell him it is you only. Hatuna Mungu mwingine ama miungu mingine aside you. Shapakatarakados. Just worship him in your heart. Anatafuta wale waabuduo halisi jioni ya leo. Ako mahali hapa, ako katikati yetu, ako miongoni mwetu. I cannot come here today and leave empty. No. Sataka rekete baba. Wote ambao walikutana na huyu Yesu, Shalimanos reketelebede rakatozotolebada shabrakatakatarabada reseteketerebede rekatakatakataba rasheketekete. Are you praying? Rosataka reketerebababa. Focus on Jesus. Focus on Jesus. Wachana na wanadamu hawa, hawawezi kupeleka mahali. Rosata rakataba reketereba shatakaba rekosata rakatalaba. We are troubling the waters. We are troubling the waters. Come on, come on. Reketereba baba baba baba. Shabrakata raba baba baba. Reketereba baba baba. Sakata raba baba baba. We are troubling the waters. Come on, come on, come on. Kikapataka yakataka papo shabrakataka yakataka rabo zabrataka. We are testing the waters. Hey. I cannot accept to come and live empty. No.
Yakate shapakatakako rasetekepata yakatakapakrotaka ikrakatakapa.
I set Satan at bay. No. Shabrakatakapa. Let's just lift up our hands. Father, we say thank you. There is none like you this precious evening. We pray that let your presence intensify even as we begin this ministration. Father, Lord, I can't do anything on my own.
I just surrender to you. You made me and you've chosen me to be your vessel. Father Lord, I surrender to you. I pray that as you can use me, so do. I surrender to you. Let there be no limitation. I break every limitation. I crush every voice of the enemy. I decree and declare any confusing spirit that might be in this atmosphere right now, we banish it in the name of Jesus. I command every covering cast of the enemy be teared into pieces right now. In the name of Jesus, I decree and declare that your word is coming in power. None of us is missing your word. I declare that none of us is leaving empty. Let's celebrate Jesus even as we receive our seats. Hallelujah. I still remain to be Minister Brian. Nasimama mbele yenu nikiwa bado nimeokoka, nikimjua na kumtambua Bwana Yesu Kristo kuwa yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hallelujah. Let's clap for all the other ministers of God wenye wako katikati yetu. Let's clap for our mom here. Hallelujah. The last time nilikuwa na nyinyi tulikuwa na mama. Tulikuwa na mama. Sasa nikisema mpige makofi, simpige makofi vizuri. Si hata nyinyi mnaona siku nilikuja nikikuja kujiintroduce hapa nilikuwa mwembamba, nimeongezeka kidogo. Mama ametulisha vizuri huko. Pigia mama makofi. Hallelujah. Let's celebrate our dad, Pastor Philip. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Yes. It is day 4. Wangapi wako happy and they are ready to receive from the King of Glory? Unajua tuna receive Mungu from men na ile vitu huwa tuna receive huwa as last. Hallelujah. Someone gave you 1,000 vile mwaka ilianza. Do you still have it? But God gives you that which endures forever. Hallelujah. That's why lazima tuketi kwa utulivu tukijua kwamba what we are about to receive is great. Hallelujah. Minister Sheldon, tuko hapa. Na nyinyi mmetukosea sana. Sisi we came from Western. Alafu pastor akawaambia mtupatie moja ya Kiluhya mkatunyima. Ha? Sawa tu, walisema ni siku ingine. Hallelujah. Sawa sawa. I want to bring the message on this is the theme, the men of the end time. The men of the end time. Even Jesus stood naka alipokuwa akifundisha in the book of Matthew chapter number 11 and verse number 12. Akatuambia kwamba from the days of John the Baptist, hallelujah, until this moment, this kingdom is not for the jokers. This kingdom is not for the double-minded. This kingdom, again, it is not for the weak. Even the Bible says, let the weak say what? I am. So there is no weak man here. If you came here weak, I declare receive strength in the name of Jesus. Na wakati Minister Sheldon alikuwa anatufundisha the other day, akatuambia kwamba kwa sababu tuko kwa kingdom ya God, sisi ni kings, na kitu ambacho tumereceive, one of the things is strength. So I don't want to see you wakati wengine wana labor, you have sat at the bench hapo nyuma. Hiyo bench wakati tunaanza kulabor, oh, actually tumekuwa tuna test tu, hatujaomba. Ama kuna mtu mahali ameomba? If you've prayed, can I see you? Hatujaomba. Pastor Philip, hatujaomba. We want to pray. So I want to begin from the book of 1 Corinthians chapter number 4 and verse number 7. Men of the end time. And as a man of the end time, number one, what you need to know is that you need to discover who you are. Hallelujah. You need to discover who you are. You will not discover it huko WhatsApp wakati una chat na marafiki zako. Si hao ndio wataku. Unajua kuna watu wanafikirianga, yaani Mungu na akili yake aweke destiny yako kwa Facebook. We are laboring a lot in Facebook than in the word. Hallelujah. 1 Corinthians 4:7. For who makes you differ from another? And what? Huh? Yes. And what do you have that you did not receive?
Now if you did receive it, why do you boast as if you had not received it? So hata sisi hizi preaching tuna preach, we received it. Hallelujah. We received from the Lord of glory. 1 Corinthians 12:28. 1 Corinthians 12:28. We are here to be blessed by our Maker. And God has appointed this in the church. First apostles, prophets, teachers, and then who? After that, miracles and the gifts of healing, helps, administrations, and varieties of tongues. So you should be here. Hebu tuone next tuone. I think you should be here. If you are not here, let's go 29. And all, turudi tu hapo. Zimeishia hapo. So let's go back 28. So it's either you are a prophet or it's either you are an apostle, a prophet, a teacher, a worker of miracles. Si kutumia ile magician huko. Then gifts of healing or helps, administrations. Hallelujah. Hii administration ni both hapa church na hata kwa government. Ukiona versions zingine kama KJV zimesema government. So, and varieties of tongues. Kuna wengine hata, please just confirm if you are here. And don't answer. Hallelujah. Just confirm if you are here. And if you are not here, that is your first prayer point when you reach home. Father Lord, 1 Corinthians chapter 12 verse 28, show me where I am among this team. Because it is a must. You're supposed to be somewhere here. Yeah. You should not just be hiding among us. Alafu, it's either you are here, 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 you are here. You are not a helper in church. You are not an administrator. You are nowhere. And you are just, so who are you? Unajua kuna mahali Yesu alisema ya kwamba, and those who do not have what that which it shall be taken from them, si ndio? And those who do not have, it shall be taken from them. Hallelujah. So you do not have, alafu Biblia imesema it shall be taken. Inaweza kuwa your life. Because those who do not have, it shall be taken. What is that? Your life. It shall be taken and be given to someone who is laboring, who is making sure that the kingdom of God is moving as it is supposed to. Hallelujah. Si walipatiana talents. Wakapatia wa kwanza 5, wakapatia wa pili ngapi? 2, na mwingine akapewa kamoja. Huyo wa tano akaenda akaifanyia biashara, ikakuja imeongezeka, imemultiply. Watatu the same thing. Kuna huyu mmoja alienda akaiweka. Ask yourself where you are among these three people. Are you the one who received that one ukaenda ukahide? Or are you the among these two wenye walienda wakaifanyia kazi? You must be there in that team. Tunapelekana vizuri. Tusichukiane, ndio tumeanza tu. That is how my oil works. We are still moving on. According na hiyo theme yetu, I have found my servant David. Hallelujah. I have found my servant David. So we are just moving slowly. Msikuwe na haraka. Si ndio? The men of the end time. Number 2, the character that they should have. They must love God with all their hearts and willing to take any risk rather than compromising. Hallelujah. Are you with me? Daniel chapter 3. Daniel 3. Daniel 3. We are going to begin from verse 12. We are going to begin from verse 12, Daniel 3. Men of the end time must be people ambao wanampenda Mungu with all their hearts. Na nakumbuka Yesu akamuuliza Peter, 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 do you love me? Peter akasema, yes, I love you. Lord, you know. Tena akarudia akamwambia Peter, do you really love me? Peter akamwambia, yes, Lord, you know. Akakuja the third time akamwambia Peter, Peter, do you love me? Peter akamwambia, yes, Lord. God is not looking for those who do not love him but love his things. Hapo ndio wengi wamelie in that team. Team ya wale wanataka vitu vya Mungu na hawamtaki Mungu. I have come for you.
In the name of Jesus. So I'm going, okay, we are going to, let me just speak something before we begin. Hii ni story ya majamaa watatu tunawajua, Shadrach, Meshach and Abednego. Ilikuwa ni wakati wa mfalme ambaye alikuwa anaitwa Nebuchadnezzar, alikuwa anatawala. Na hiyo wakati wa Nebuchadnezzar ingawaje alikuwa na ufala. Kwa sababu Nebuchadnezzar akakuja akatengeneza image fulani ya gold na akaambia watu wote kwa hiyo place ya kwamba kwa hii nation kuanzia leo nyinyi wote mtakuwa mnafanya namna gani? Mnaabudu hiki kiungu. Hikyo kiungu. Siwezi nikaita hata Mungu ama it is kiungu. So akatengeneza hicho kiungu cha gold. God is not everything. God is not everything, but God is everything. Are you with me? So wakati Nebuchadnezzar alijiona ako na magold akafikiria he has everything. No, we have a God who has everything and who is everything. He is all in all. So hawa ni watu, wakati Nebuchadnezzar ametengeneza that golden image na akaungana pamoja na administration ya hiyo wakati, wakakuja wakadedicate hiyo image, wakasema sasa kuanzia leo hapa Kenya Mungu wetu ni hiki kiungu. So na huyo Nebuchadnezzar akatuma machief na viongozi wengine wote waende wakusanye watu wakuje wote na wawatangazie, waambie kwamba kuanzia leo Mungu wetu ametengenezwa na Nebuchadnezzar, ako kwa State House. Mnaona? Msishangae kuna watu tu tunaishi nao kwa hii dunia wanaabudu wanadamu. Si lazima umpigie chini magoti ndio ikuwe unamwabudu. Wakati alikuacha ukakunywa sumu, ni Mungu tu alikuokoa. You are worshiping that one. You are worshiping that person. So watu wakafurahia sana, wakasema, mfalme umeshamaliza, wewe ndio tunatakanga. Na watu wakasema sasa kuanzia hiyo wakati walikuwa wakisikia sauti za trumpet, sauti zikipigwa, watu walikuwa wanainamia kiungu cha nani? Nebuchadnezzar. Lakini tukakuwa na hawa majamaa watatu. Wa kwanza alikuwa anaitwa Shadrach, wa pili alikuwa anaitwa Meshach, wa tatu alikuwa anaitwa Abednego. Na hata siku ya leo tuko na watu wanaitwa Shadrach and Meshach. Kama tuko na mmoja hapa. Do we have? So nichome? Hawako, si ndio? Ukisikia vibaya utasikia ukienda nyumbani. Shadrach and Meshach. Kuna watu wanaitwa Shadrach and Meshach, lakini tabia zao hazifanani na za Shadrach and Meshach hapa. Wewe uko na jina ya mtu wa Biblia na tabia yako haifanani na huyo John the Baptist. You are not like John. Change that name and receive another name. So Shadrach, Meshach and Abednego wakasema nini? Biblia inasema this man, kwa hivyo kuna watu the Jews walikuja wakaleta ripoti kwa mfalme na wakamwambia kwamba these three people, so hao walikuwa Wayahudi, there are certain Jews whom you have set over the affairs of the province of Babylon, Shadrach, Meshach and Abednego. So wamekuja kushtaki watu kwa king, wamesema, oh king, these people have not paid due regard to you. They do not serve your gods nor worship the golden image which you have made. Twende mbele. So hawa ni wajamaa watatu peke yake. Ndio ujue huku nje ni kubaya, na wale wengine walikuwa wapi? Mnataka kuniambia hiyo falme ya Nebuchadnezzar ilikuwa na watu watatu peke yake? Only three people walichoose kusimama na Mungu. Where were the rest? In the name of Jesus Christ, I pray for us that all of us who are here, we shall choose to remain with our God no matter how the earth looks like, no matter how the atmosphere, no matter how our generation is, we shall choose to remain with our King forever. In the name of Jesus Christ. Verse 13. Then Nebuchadnezzar aliposikia hiyo, hasira ikampanda. Biblia inasema in rage and in fury, gave the command to bring Shadrach, Meshach and Abednego. So they were brought. So they brought this man before the king. King alijam. Tuendelee. King alijam. Akasema, hawa ni kina nani hawawezi ni respect? Mimi nimesema tunaabudu hiki kiungu, alafu hawa watu watatu hawani respect. Bring those people quickly. Nebuchadnezzar spoke saying to them, is it true? Sasa anawaambia kina Shadrach, is it true, Shadrach, Meshach and Abednego, that you do not serve my gods or worship the gold image which I have set up? Let's continue. Anawauliza face to face, is it true? Is it true? I want you to speak it out by yourself so that nijue kama ni ukweli ama wanaodanganyia. Now if you are ready, at the time you hear the sound of the horn, flute, harp, lyre and psaltery in symphony with all kinds of music, and you fall down and worship the image which I have made, Good. But if you do not worship, you shall be cast immediately into the midst of burning fiery furnace. And who is the God who will deliver you from my hands? So Nebuchadnezzar hata alikuwa anajiona he is the God of that nation. I pray for Kenya. Every man and woman who thinks that this Kenya belongs to him, who invokes the powers of darkness to destroy the lives of youths, na could destroy the lives of young men even in this town of Kitale. In the name of Jesus Christ, we declare, let every witch, let every magician suffer the punishment of the King of Glory. Let them die and be cast into the bed of sickness. Hallelujah. Yes. Let's continue. Hapa sasa Shadrach, Meshach and Abednego wakamjibu mfalme. And they say to the king, O Nebuchadnezzar, we have no need to answer you in this matter. Tuendelee. Hawa majamaa watatu, if that is the case, our God whom we serve is able to deliver us from the burning fiery furnace, and he will deliver us from your hand, O king. Wamemface face to face. Wanamwambia Mungu ambaye tunamtumikia sisi, tunamjua na tunamtambua. Huyu Mungu anaweza akatukomboa kwa mikono yako. Unaona? Do you really know your God better? Kuna watu wengine hata hawajui Mungu wao anaweza akawakomboa kutoka kwa hiyo shida yenye wako na suffer today. I pray for you in the name of Jesus Christ that may God open your eyes in the spirit, ili kwamba ukaone kwamba huo mlima ambao uko mbele yako, it is nothing before God. It is just chaffs that can be cast here and there by the wind. So Biblia inaendelea ikisema kwamba but if not, let it be known to you, O king, that we do not serve your gods, nor will we worship the gold image which you have set up. Wakamwambia live, mfalme, sisi hatutainamia hiyo miungu yako. Tunajua Mungu ambaye tunamtumikia anaweza akatukomboa, na hata kama hatatuokoa, we shall not bow to those gods. Nitaamini, oh, bado nitaamini, hata usiniponye hayo yote, bado nitaamini, hata usiponijibu ratozata, bado nitakuamini. Naelewa maji na moto nitapita, kwenye uvuli wa mauti. Wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sitaogopa kamwe. So these are the three men. Wakamwambia mfalme, even if he will not deliver us, God is looking for men and women ambao hata kama tutaomba leo na tuamke kesho hajatujibu, we will still come back. Hata kama tutamtumikia kwa hii kanisa this year na asitujibu, next year we will still come back. God is seeking for men like this. When you read in the book of Daniel chapter number 6, Daniel 6:7. And all the governors of the kingdom, the administrators, satraps, the counselors, advisors, have consulted together to establish you a royal, royal statute and to make a firm decree that whoever petitions any god or man for 30 days, except you, O king, shall be cast into a den of lions. Huyu ni mfalme mwingine. Akatangaza wakati wa Danieli akasema sasa hakuna kufanya nini? Kuomba. Ndio hii petitions hapo. Hakuna kufanya nini? Sasa si saa hii, hiyo ni kitambo. Now you will pray. Hao waliponea.
Sisi hakuna mfalme ametangaza, so you will pray. Na hata ukitangaza leo, we will still pray. Kama wewe utaogopa, mimi na Pastor Philip na wengine kina Pastor Josh, we will still pray. So Daniel prayed. Na wakati Daniel alikuwa anaomba, pia naye akajulikana hako anaombanga na tumekataza prayer. So wale majamaa wawivu wenye walikuwa wanaenjoy huwa hawaombi, wakakuja mbele ya mfalme wakasema kuna jamaa mmoja anajaribu ku break protocol. Hey. Hayuko ana take after mwenye umetupatia, umetupia holiday ya 30 days. This guy is not in after. Please follow up this man, follow up this man. So wakasubmit Dan kwa mfalme. Mfalme akasimama akaangalia Dan. Ingawaje Dan alikuwa na kafeva fulani, mfalme akataka muokoe, lakini mfalme hawezi akaenda against his law. Kwa hivyo akaamrisha Daniel atupwe pia kwa den of lions. Lakini Daniel akasema, hata usiponiponya. Hey. Hey. Huyo alisema hata kama Mungu hataniokoa kwa hii den of lions, I will still believe in this maker. Hallelujah. Sijui ni wangapi wako ready kusimama pamoja na mimi in this our generation na kusema ya kwamba hata kama huyu Mungu hatatubadilishia maisha, we will still come before him and tell him, Father, we do not have another father. Wakati Yesu aligeukia wale 12 akawauliza, kwa sababu umati wa wengine wameniacha, wamenitoroka, je, nyinyi pia mwataka kuniacha? Peter akamwambia, twende kwa nani? Twende kwa nani mwingine ambaye ako na uzima ambao tunahitaji, ambaye amebeba maisha yetu? Twende kwa nani mwingine? Je, tukimwacha Mungu tutaenda kwa nani mwingine? Wanadamu msaada wao ni wa muda mfupi, haudumu. He will help you or she will help you for a season of time, hata kuchoka. Lakini huyu mfalme wa wafalme, he is the one who lifts from the ashes. Anainua kutoka kwa mapipa na matakataka, anainua, anaketisha pamoja na wafalme. Ana break the protocol na anakuweka pamoja na wafalme. And then they begin to ask, Daniel, ulifikaje hapa? Hallelujah. Are you with me? Praise Jesus. I have found my servant David. With my holy oil, I have anointed him. First Samuel. First Samuel, chapter number 16. Let's now follow up. It is our time and we must stand in this generation. Hallelujah. I pray for you in the name of Jesus that may God give you strength and power to overcome the obstacles, to overcome the snares of the enemy, and to reach at the end well. Kwamba wale ambao watavumilia mpaka mwisho. Kwa hivyo inamaanisha kuna kung'ang'ana, kuna kuteseka, kuna kupitia changamoto. Hallelujah. The Bible begins to say, now the Lord said to Samuel, how long will you mourn for Saul, seeing I have rejected him from reigning over Israel? Akamwambia kwamba, fill your horn with oil and go. I am sending you to Jesse to Bethlehemite, for I have provided myself a king among his sons. I have provided myself a king. I have already made a king among his sons. Let's continue. Let me not go faster. Verse 2, the Bible says, and Samuel said, how can I go? If Saul hears it, he will kill me. But the Lord said, take a heifer with you and say, I am come to sacrifice to the Lord. Let's continue. Verse 3, then invite Jesse to the sacrifice, and I will show you what you shall do. You shall anoint for me the one I name to you. Let's continue. Kwa hivyo Saul aliambiwa, yule mwenye utaanoint mimi ndio nitakutajia umuanoint. So Saul hakuwa anabahatisha tu, alikuwa anangoja mwenye wataname. Hey, Mungu akakataa kune. Let's continue. So Samuel did what the Lord said and went to Bethlehem, and the elders of the town trembled at his coming. I pray for you in the name of Jesus. Let's stay there. I pray for you in the name of Jesus Christ, that wherever you will go, may the elders of that place wenye wanga wanazuilia watu kuingia, may they tremble at your arrival in that place in the mighty name of Jesus Christ. If your destiny is located outside Kenya, as you go there, I pray for you in the name of Jesus Christ. As you step there, may the elders of that region tremble at your arrival in the name of Jesus. Hallelujah. And said, do you come peaceably? Uoga.
Ili wajue wajipange, umekuja kwa amani ama umekuja kuvuruga. I pray for you again. Let not your face look like a face of a coward. When you step into that region, into that place where God has destined for you, I pray for you in the name of Jesus Christ. May you look like a lion among those elders. May they tremble again at your arrival in the name of Jesus. Verse 5. Hallelujah. And he said peaceably, akawaambia nimekuja kwa amani, and I am come to sacrifice to the Lord. Sanctify yourself and come with me to the sacrifice. Then he consecrated Jesse and his sons and invited them to the sacrifice. Tuendelee. Unaona pale nyuma ameconsecrate Jesse and his sons. Let's continue to. So it was when they came that he looked at Eliab and said, surely the Lord's anointed is before me, is before him. Can I make this prayer? Imagine huyu jamaa amesimama mbele ya Samuel. Na Samuel, just appearance ya huyu jamaa, Samuel anashtuka, anafikiria he's the king. Let's continue, I'll pray. Tukiendelea. Verse 7. Mungu akajibu Samuel akamwambia, do not look at his appearance or at his physical stature, because I have refused him. For the Lord does not see them what the Lord does not see as man sees. For man looks at the outward appearance, but the Lord looks at the heart. In the name of Jesus. This is my message tomorrow, Pastor Philip. The Lord looks at the heart. The Lord looks at the heart. Don't labor a lot at your appearance and makeup and suits. Let's continue. Verse 8. That is my message for tomorrow for those of us who will be there. So Jesse called Abinadab and made him to pass before Samuel. And he said, neither has the Lord chosen this. Mungu hakutaja Abinadab, huyo Abinadab. Then Jesse made Shammah. Hey, watu wako na majina. May you not have a beautiful name and be rejected in our generation. In the name of Jesus Christ, I pray for you. May your name be accepted. May your name receive favor. May your name be loved. May your name become an inheritance to your generation. So let's continue. Then Jesse made Shammah pass by. And the Lord said, neither has the Lord chosen this one. Unaona hiyo jina vile ni tamu. Let's continue. Thus Jesse made 7 of his sons to pass before Samuel. Wakapita vijana saba. And Samuel said to Jesse, Mungu hajachagua yeyote among these. Let's continue. Wewe umeambiwa ulete vijana wako wote, wamekuwa consecrated. Umeleta vijana saba. Wamechaguliwa wote, hakuna hata mmoja. Let's continue. And Samuel akauliza Jesse now, the biological father of his own sons. I pray for you again. In the name of Jesus Christ. May you never despise any of your children. In the name of Jesus Christ. Yeah. So, imagine Samuel anauliza Jesse, are all the young men here? In other words, hawa ndio watoto uko nao wote? Hey. Huyu akajibu akasema, there remains yet the youngest, and there he is keeping the sheep. And Samuel said to Jesse, send to bring him, for we will not sit down till he comes. Before I explain anything, I pray for you. In the name of Jesus Christ. May those who are coming to anoint you and to help you, I pray for them wherever they are. May they never sit down. May never be at comfort until they receive you, until they help you, until they locate you in the name of Jesus. So, wewe umeulizwa hawa ndio watoto wako wote. Alafu unasema, kuna kamoja na kako msitu. Imagine hata hataki kakuja, anasema kako na shughuli huko kanachunga makondoo. In other words, anasema hako wachana nako kanachunga makondoo kule. As we were consecrating the children or the sons of this man, this young man is shepherding the flocks, makondoo kule.
I pray for you in the name of Jesus Christ. It doesn't matter where you are right now. Unaweza kuwa you are that young man mwenye uko na shepherd the sheep. Unaweza kuwa hata appearance yako haikai ya mfalme. I pray for you again from the bottom of my heart. In the name of Jesus Christ, may your destiny be fulfilled in the name of Jesus. Your destiny will not be hijacked by Abinadab. In the name of Jesus Christ, your destiny will not be hijacked by Absalom. In the name of Jesus Christ. Unajua kuna kuanga na hijacking of destinies. Hallelujah. Kuna kuanga na hijacking of destinies. Sababu Samuel amefika tu kwa nyumba ya Jesse. Anaona jamaa mbele ameunga, ameshiba vizuri, amenona. Maybe alikuwa handsome kuniliko. Ingawaje mimi si handsome. So akasema huyu ndio mwenyewe. This is my prayer. Unajua inauma sana by the way. You look like that thing and you are not it. Ni afadhali usifanane na mfalme yet you are that king. This young man akaenda kuletwa kutoka kule msituni penye alikuwa anachunga makondoo. Hakuna mtu anachunganga msituni na masuti. Umewaiona? Umewahi sikia? Watu wa masuti wako kwa State House. I pray for you in the name of Jesus. No matter where you are, that may God take your hand. May He lift you and take you where your destiny is in the name of Jesus. Imagine huyu jamaa anaenda kuchukuliwa akiwa anachunga makondoo. Hakuna mtu anachunganga makondoo akiwa msafi. So I can imagine vile alikuwa anakaa mchafu, vile alikuwa amechafuka. Ana harufu zile ya makondoo, kondoo zinanukaga vibaya. So imagine na huyo mwenye ananuka vibaya, Mungu anasema I still want him. I pray for you. Hata kama unafanana vibaya, wanadamu wanakukataa. I pray for you. The one who made you will not reject you. He still wants you. He still yearns for you. Usijidharau kwa sababu mtu mwenzako ama mshirika mwenzako alikukwaza, akakuambia unaimba vibaya, haujui kuimba, akakuambia hii sauti yako ni ya kushout kwa matanga na kulia huko. It is not a good voice. I pray for you in the name of Jesus. Hata ukikataliwa na wanadamu, may you focus on the King of Glory. Haijalishi unafananaje, huenda ikawa mnakanyaga chini, huenda hata una mahali pa kulala leo, huenda hata una mahali pa kuita nyumbani. I pray for you in the name of Jesus, ya kwamba Mungu ambaye aliinua Daudi akakuonekanie jioni ya leo, akaonekane kwa familia yako na akaonekane kwa maisha yako. May he become of help, may he become resourceful, may he uplift you, may he locate you, may he favor you in the name of Jesus. Hallelujah. Haijalishi unakaaje. Na wakati tuliona verse 1, Mungu alipokuwa akituma Samuel, alimwambia I have provided myself a king. Yule anaenda kuitwa anakuja na uoga akitetemeka, hata maybe anafikiria baba anataka kumnyorosha. Daudi hakujua yeye ni mfalme. But imagine Mungu anasema I have provided myself a king. I pray for you. Wewe ambaye unajionanga wewe si kitu, I pray for you again. As you begin to study the scriptures na wakati tunaendelea kukaa in our midst, may God reveal to you who you are in the name of Jesus. Unajua kuna watu wanajidharaungu, wanaonanga hao ni kitu bure. Wewe si bure. Wewe ni mtu bure tu kwa mikono ya wanadamu, but in the hands of our Father, in the hands of our Maker, anaitwanga the Maker. Anaitwanga the Maker. Huwa anakuchukua vile ulivyo. It doesn't matter what you know and what you do not know. I never knew how to preach. Neither has someone taught me how. Mungu anakuchukuanga. Unajua wakati Yesu siku moja alikuwa akifundisha, wakaulizana, huyu jamaa wakati tulikuwa kwa theology hatukuwahi muona class. But angalia vile ana explain. Angalia vile anasoma maandiko. Siku moja kina John wakakuwa wanatembea. Pia wakaulizana, huyu jamaa tumekuwa theology. Theology zote tumechunguza, jina yake haiko. Look the way they are preaching. I pray for you. Whatever seems to limit you, in the name of Jesus Christ, may God bring it down in the name of Jesus. Hallelujah. Tunaendelea vizuri. Second Samuel.
So nataka niwaonyeshe, let me look at my time so that time isiishe watu wakose kuomba. Hallelujah. Second Samuel chapter 2 and verse number 4. I hope we are moving on well. So tumeona hapa mahali Samuel alienda aka-anoint David. Ukiendelea kusoma penye tumekuwa pale, alienda akamuanoint. Hallelujah. He went and anointed David. Wakati David aliletwa, wakati waliinamisha hiyo oil kwa kichwa yake ilimwagika. He was anointed. Hapa ni mahali pengine. Then the men of Judah came, and there they anointed David king over the house of Judah. That is the second time they are anointing David. Second Samuel chapter 5. Tusonge chapter 5 verse 3. Wewe ulianointiwa tu mara moja na una feel satisfied. We are going to labor for another oil in the name of Jesus Christ. Huyo ni David ameanointiwa mara ya kwanza. Look another time. Therefore all the elders of Israel came to the king at Hebron, and King David made a covenant with them at Hebron before the Lord, and they anointed again David. How many times have you been anointed? 0 times. Someone even does not know ya kwamba amekuwa anointed. We've come to seek oil in the name of Jesus. Hallelujah. Are you with me? We have come to seek another oil. Hii jioni ya leo, as we shall begin to pray, I pray in the name of Jesus that may God begin to visit each and every one of us to anoint us. To anoint us. Hallelujah. When we go in the book of Psalms, chapter 23 and verse 4, kuna benefit ya kuwa anointed. Hallelujah. Usione tu tumekuja kusema hapa oil, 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 we una. Yeah, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff comfort me. There is a verse I'm looking for. It is in the book of, let me seek it. Let's shift to the book of Hallelujah. There is this verse, there is this scripture that says, you anoint my head and then my cup runs over. Runs over. And let me, you prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil. My cup runs over. I pray for you in the name of Jesus, that even as he anoints your head, may your business prosper. May your life prosper. May your ministry that God has put in you prosper. That is the cup now. Hallelujah. So oil inakusaidia kuprosper. Hiyo oil wakati inakuja inabadilisha maisha yetu, mienendo yetu, what we normally do, the works of our hands. Inabadilisha maisha yetu, ina to move to another level. Hallelujah. Now I want us to go to this parable. Mark chapter 10 verse 46. I'm about to finish. Nimeona time yetu. Time yetu. 10:46. Matthew 10 and then 46. Waweza Mwokozi, unaweza mambo yote, wewe mwaminifu, unaweza mambo yote. Let's go to Matthew 25. Wewe mwaminifu, shalabaradesh, unaweza mambo, shakatarababa. Oh, unaweza. Matthew 25. Shabrakateketelebezetelegedesh. Oh, wewe mwaminifu, zatelegedesh, unaweza mambo yo.
Wewe mwaminifu. We are not going to read because it's a long parable. Let me just explain. Unaona Biblia inasema the kingdom of heaven shall be likened to 10 virgins who took their lamps and went to meet their bridegroom. So kulikuwa na mavirgins 10. Walichukua taa zao na wakaenda kumeet a king. Hallelujah. So hao mavirgins, ukiendelea kusoma hiyo parable inasema tulikuwa na mavirgins watano walikuwa wise na tulikuwa na another 5 foolish virgins. I pray for you in the name of Jesus. May you not be found among the 5 foolish virgins. Kwa sababu wakati walienda kungojea the bridegrooms, the bridegroom alichelewa. Hallelujah. Na after bridegroom kuchelewa, zile taa zao zilikuwa zinawaka. Alafu oil yenye ilikuwa ndani ya zile taa ikaisha. Kwa hivyo wakati bridegroom alifika, kelele zilianza kupigwa kuashiria kwamba bridegroom amefika. So the brides wakaamuka mbio mbio wakasema, okay, wanaume wenye tulikuwa tumengojea ndio wao, ndio wao wamefika. Wakaamuka. Wakati wanaamuka taa zao zimezima. Mafuta imefanya aje? Imeisha. Kwa hivyo na tulikuwa na mavirgins 5 walikuwa wamejifichia tu mafuta mahali kwa ma handbags. Hallelujah. Walikuwa wametembea na tumafuta kwa handbags. So wakati waliona taa zote taa zimezima, hawa tano wakasema, ah, wacha tutop up haraka haraka. So wakatop up hiyo mafuta kwa taa zao na wakawasha na wakatoka mbio wakaenda. So hao mafoolish wakaanza kuwaomba, wakawaambia, kindly tusaidie, tusaidie. Na ilikuwa time imeisha. Why am I here today? Because there is still time. We have to buy oil. Kwa sababu hao tano waliwaambia, go to them that sell oil. I pray in the name of Jesus Christ, even as we begin to pray, we are buying oil. Hallelujah. We are doing what? We are buying enough oil. Oil ni hiyo stamina yenye itatuwezesha kuovercome temptations, kuovercome the mountains. Unajua kama hauna enough oil, si utaanguka. Si utashindwa kwa temptations. Si Biblia inasema yule mwenye ana faint in the day of adversity, strength yake ni sasa. Wewe kuwa tu satisfied na hiyo yako kidogo. Hallelujah. In the book of Luke chapter number 11. Oh, unaweza mambo yote, wewe mwaminifu. Nitasoma tukiwa tumesimama. Unaweza mambo yote, wewe mwaminifu. Now it came to pass as he was praying in a certain place. Let me reread it. Vile inafaa pia saa zingine ndio watu wengine waelewe. Now it came to pass as Jesus Christ was praying in a certain place, when he stopped, that one of his disciples said to him, Lord, teach us how to pray, as John taught his disciples. I asked myself, up to today bado najiuliza, hawa watu wameishi na Yesu Kristo miaka ngapi? 3 na miezi 6. Na kitu kimoja tu peke yake ndio wameona kwa maisha ya huyu jamaa, maombi. Hiyo ndio kitu walitaka peke yake. Alikuwa anafanya miujiza, wanakula mikate haikuwashtua. Alikuwa anaponya vipofu, hawakuomba tupatie hiyo neema ya kuponya, hapana. Waliomba awafundishe jinsi ya kuomba. What does it mean? It means this man was eating prayer. It means this man when he was sleeping, he was praying. Biblia inaniambia mimi na wewe, mchana alikuwa anapatikana in the synagogues, usiku ako at the mountain of Olive praying. Wakati walikuwa wanastudy maisha ya huyu jamaa, after 3.5 years, the only thing they saw in his life was prayer. Kama mtu ambaye unafuata Mungu ambaye unafuata, he was a god of prayer, that the only thing they requested from him was teach us how to pray. Teach us how to pray. Teach us how to pray. It means kuna uzuri katika maombi. Inamaanisha kwamba Yesu wetu alikuwa akitembea, alikuwa anaomba. Alikuwa akiketi na wenzake, alikuwa anaomba. This man was a prayer warrior. That's why they requested prayer. I pray for you wherever you are. Shakalabaradosatayaba. May you project for us Zechariah chapter number 12 and verse 10. Shabrakata katarabababa. That the only thing that they saw was prayer in the life of Jesus. That the only thing that they saw was prayer in the life of Jesus.
Rosatabarakatarabababa. What are they seeing in your life today? Mpaka wanakuja wanamuuliza, tufundishe jinsi ya kuomba. Wewe ni wangapi wamekuuliza tufundishe jinsi ya kuomba? Kama hakuna aliyekuja kuuliza, you have a long way. Let's pray together. Rosata karabababa. Zechariah chapter 12. Shakarano zoto lebada reketo zibarina rekasoto lebada rekete rebo shata rakato zoto leba zetekete rebede reketo zoto lebada rakato zoto lebada. Chapter 12 verse 10. Shakarabo zoto leba rasopata katalaba reketo robo zotoba shabrakata labada. Mungu anatuambia ya kwamba I will pour on the house of David and on the inhabitants of Jerusalem the spirit of prayer and the spirit of supplication. There is something called the spirit of prayer. There is such a thing called the spirit of prayer, my friends. Hii spirit ikiland kwa maisha yako, you will never struggle to pray. Unajiulizaga kwa nini wapendwa, huyu anaomba masaa matatu? Kwa sababu amepokea hii spirit. I pray, I pray. Fungua kinywa chako mwambie Bwana, nipatie hii roho ya maombi. Give me this spirit of supplication. Give me this spirit of prayer. Rosata karabababa, rashakata rabababa. We need the spirit of prayer. We need the spirit of prayer. We have been struggling in prayer. We have been struggling in prayer. Tumekuwa tuking'ang'ana kwa maombi. We are praying right now. Mungu atupatie roho wa maombi. Shakarabababa. Hatutang'ang'ana kwa maombi tena. Rosotokotolewada rakata rabababa. Oh my God and my Father, like the showers of rain, let that spirit of prayer. Reketo rabababa. Second Corinthians chapter 5. Rokosete riba shigada rakatozoto lebra dilaba ashaka rabababa zekete rebebebebe rosata karabababa rashakata rabababa rekete rebozoto lebada. Verse 2 setayaba inkarosoto lebada ashakata rabababa rekete rebababa. For in this we groan earnestly, desiring to be clothed with our habitation which is from heaven. Kuna nguo ambazo Mungu anatuvalisha, ni nguo za kutoka mbinguni. Biblia inatuambia ya kwamba hivyo ndio maana tunaomba, tunamwomba Mungu atuvalishe mavazi ambayo yatatuheshimisha, mavazi ya kukubalika, mavazi ya kukubalika, mavazi ya kuheshimika, mavazi ya kukubalika, mavazi ya kuheshimika. Kuna mavazi Mungu anatupatianga wapendwa, hawatakuangalia wakuache. Hapana, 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 hapana. Verse 4, reketo zataba rakato rebebebe shakarabababa. For we who are in this tent groan, being burdened, not because we want to be unclothed, but for further clothed. Tunaendelea kuomba ili kwamba Mungu atupatie mavazi zaidi, mavazi ya kushinda vita, mavazi ya kushinda temptations, mavazi ya kushinda immorality, mavazi ya kushinda deception. Reketozata rakata rabababa ikatalabrasete shakata rabababa zatakata rababa. Mwambie Bwana, nahitaji oil. I need more oil. I need more oil in my life. Mungu bariki maisha yangu. Akiachilia more oil, maisha yako yatafunguka. You will prosper because of the oil. Biblia inaniambia ya kwamba because of the anointing, the yoke will be broken. Kung'ang'ana kutaisha kwa sababu ya anointing. Jioni ya leo, lilia anointing, lilia anointing, lilia anointing. Ikataraba
Sabrakataba Ikrosataka Yakarababa
ashabrusataya ereketerebo
Rasateyakaya
ikrosepa ligradi
Sabrakatakaya.
Don't leave me to rain. Don't leave me to dry up. Lord, don't leave me to run dry. Don't leave me.
Ikatwaraba Zabratakagwa Inkrosataya
Ashalibra dilaba. Maisha yangu hayatakaukiwa. Sataya tarabuzaya ereketerebebebebe rakatarabababa. Let your anointing flow. Anatuambia ya kwamba if that anointing comes on us, hatutahitaji kufundishwa zaidi. Hiyo anointing itatufundisha, hiyo anointing itatuongoza.
Iparuzataya Inkrapatakagwa Shabrateketeleba
Oh, salibra dilabo
Ikrosataya Takapapapo, Erasapratakpapo.
We need more oil. We need more oil. We need more oil. We need.
Rusapateli, Isakapato, Rakaseteketo, Engrosapatakaya, Resabrisataya, Ashabrakakakako, Raseteketelebrosa.
Oh my God, we need more oil. Tunahitaji oil zaidi.
Shabratakatalaba, Rosatakatarababa, Zabrakatakatakako, Egrosatakarababa, Shabrakatarakapapapo.
Wengine tunang'ang'ana kwa maisha yetu, lakini hiyo oil wakati inashuka, wapendwa,
Rosatakarababo, Shabrakatarabapo, Enkrakatarabazato, Erakatakapapo, Aresatakarababo, Shabrakata.
Hiyo oil wakati inashuka, wakati inashuka, reketerebo. Oh my God, kama CFK, more of your oil.
Sabresatakapo, Enkrakatakapapo.
Anatuambia ya kwamba be ye drunken in the spirit.
Iparesataya, Sabrakatakapapo, Enkrakatakapapo.
Tunakunywa, tunakunywa. We came to drink from this well. We came.
Rakato Sabrataka, Sabrakatakapapo, Ekrosatakapapo, Rakatakapapo.
Yesu akamwambia mwanamke Msamaria ya kwamba kama utakunywa kutoka kwangu, tumekuja kukunywa kutoka kwako Yesu, tumekuja kukunywa.
Erapatakapapo.
Tumekuwa tukikunywa kwa wanadamu, tunasikia kiu tena, tunasikia kiu tena, tumekuja kukunywa. Ashariba zeta.
Erapatakapapo, Rasaprakatakapapo.
Si maisha yako yabadilike jioni ya leo, si utumie haya masaa vizuri mpendwa.
Erosa bresataya, rapakata rapapapapa, sabrakatakapapapapapo.
The presence of God is moving in our midst right now.
Rosata barakate, ekrakataka rapapapa, sabrakatakapapapapo.
Anoint them, Lord. Anoint them, Lord. Anoint them, Lord.
Arosapataya, asabrakatakapapo.
Anoint them for the great work that you have put ahead of them. Anoint them
Sabrakatakapapo, rosatakapapapo.
for the great work that you have put ahead of us. Anoint us, O God.
Resabrataya, sabrakatakapapo, rosapakatarababo, ekrakatakapapapo, sabrakatakapapapo.
Give us a desire, more desire to fast, more desire to pray, to labor in your word.
Arusapataya, sabrakatakapapo, ekrasapatakalabrakadaba, rakatakatalabrakadabada.
Kuna mtu Mungu wako anakuondolea tamaa ya ulimwengu. Kuna mtu Mungu anabadilisha moyo wako. Kuna mtu mahali hapa Mungu wako anabadilisha the desires of your heart. Wengine desires zenu hazijakuwa in line na Mungu. Kuna desires zako anaondoa.
Rasapatele baba, sabrakatakapapapo, rasapakatarapapappo.
Haujakuwa na desire ya kuomba, but I pray I can see the desire.
Rekapatosa, ikrakatakapapo, sabrakatakapapo, rosatakapapo.
Oh,
Rapataka, roskapata labrakataba, sabrakatakapapapo.
oh.
Zeleparena, zeleparena, zeleparena.
You will pray na hautachoka. You will run, you will not be tired.
Ru ateka palina, zabrakatakapapo.
Watashangaa unaomba uchoki.
Resataya
barando ni kwa sababu ya hii oil yenye huko unapokea saizi.
Rekapatakapapapo.
Kuna malaika mahali hapa wana anoint watu.
Sabrakatakapapo, rasabrakatakapapo.
Mpendwa, usipitwe na hii anointing.
Rakatoza brena, ingrakatakapapo, sabratakapapo, rasapataka, ikrosapakako, ingrakata.
Le Sabrina lika shakato robo sita liba renanusa areketeketerebedededede.
Taya,
Hatutaaibika wapendwa, hatutadharauliwa wapendwa. Ni sisi Mungu ametuteua, ni sisi Mungu ametuchagua.
Sabrakatakapapapo.
Hautadharauliwa tena, hautakataliwa tena, hautakataliwa tena, hautakataliwa mpendwa. Walikukataa ndio, lakini kwa sababu oil Imeshuka reketoza
breka ikrakatakapapo.
Daudi alikataliwa hata na familia yake, lakini wakati oil ilishuka,
rabuzataya ikrakatakapapapapo
retazino, hatutakataliwa tena.
Shakatakakaka
shakatakakaka iresatayaba rakatoza irakatakataba ireseteketeba rapatakalabada
yakaparanoza ikrosatakapapapa sabrakatakapapapa rosatakapapapa.
Pray
leprosatayaba rakatakapapapa resatakapapapa rakatakapa.
Hatutachoka, hatutachoka na maombi. We will pray more.
Iparino ikrasatakapa rakatakapapapa.
We are the generation of Jacob, wapendwa. Hatukubaliange kushindwa sisi. Sisi ni ile generation ambayo huanga haikubali no. Hii ni generation ya kushinda, wapendwa.
Resapatakaya irapakatapa sabrakatakapapa rosapakatapa
aruza libra renanos kataya reketeketelebo shakatarababosa
irakatakapapapa ikrasopatelekaya sabrakatakakaka.
I pray for you. May God take you deeper. May God take you deeper. Umekuwa unaomba lakini unaombea juu juu tu. Umekuwa kwa hii maisha lakini uko juu juu. I send you deeper. I send you deeper. Yesu akawaambia kina Petro ya kwamba shusheni nyavu zenu kilindini ndani zaidi. Nimekuja kuwasukuma zaidi zaidi, nimewasukuma, ninawasukuma mukaingie zaidi katika ufalme wa Mungu, mukaingie zaidi, mukapokee vile ambavyo viko kilindini ndani ya nafsi ya Mungu, ndani ya moyo wa Mungu.
Shapateli atetetete papa rasapakatapa ikrakatarababa
shakatarabosa reketerebo rasatakaba reketerebo rekazatoba rekerino resataya barando loza libradila shakatarababa reketozaya inkarino zatakalabada rosataka
Zatakatalaba.
Let's pray, let's pray.
Ikrasatayaba.
Hata familia yako haitambui wewe ni nani. Wamekudharau. Familia yako, baba yako na mama yako wamekudharau kwa sababu haujapokea oil, wapendwa.
Retakapapapapa sabrakatakapapapa rekatakapapapa zabrakatakapapa
Eresatakapapapa. Let's pray, let's pray.
Lekarenosata ikrakatakapapapa.
Mungu anabadilisha maisha yetu, wapendwa. Tunatoka hapa tukiwa taa, tukiwa taa, tukiwa taa, tunang'aa, wapendwa.
Kaya ikrapakatarabababa zabrakatakapapapa zabrakatakapapapa roskatakarabababa reketeketerebede sabrakatakapapapa.
I pray ya kwamba Mungu anagusa mtu, ya kwamba mtu ambaye maisha yako yalikuwa yameshindwa, kuna mtu hata ulikuwa umechoka, kuna mtu hata ulikuwa huna hopes kwa hii maisha. I pray for you again. Let your hope come back.
Resataya
baradosa. Kuna wengine mlikuwa mmeanza kuchoka na hii maisha ya wokovu.
Rakatakapapapa sabrakatakapapapa.
Mungu anakupatia nguvu, Mungu anakupatia nguvu.
Rosatakapapapa rakatakapapapa.
Wapendwa, Mungu anatutia nguvu.
Zabrataka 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 sabrakataka papa rasopatalika
rino rekete libra sitaba rakataka balabada rekete rebosa shabrakata rababababa. Mungu saidia maisha yangu, Mungu saidia maisha yangu. Kuna mtu Mungu anainua mahali hapa, hauko unainuka peke yako, familia yenu itakuangalia na itabadilika kwa sababu yako, itabadilika kwa sababu yako mpendwa. Ni wewe Mungu anataka katika hiyo familia yenu, ni wewe unaenda kuleta wokovu, ni wewe unaenda kubadilisha maisha ya wapendwa kwa hiyo familia, ni wewe tu peke yako. Wacha kuangalia ngo yako na andi yako. Mungu anasema niangalie mimi. Huo msaada ambao unahitaji ni mimi niko nao, ni mimi niko nao. Umekuwa unafuatilia wapendwa wanadamu, umekuwa ukimlalia andi yako na ngo yako. Kuna mtu hapa Mungu anakuambia niangalie leo, niangalie leo, niangalie leo. Rakazata
rekosatapa
rakatuza shabrakata rabababa. Ah, Kuna mtu Mungu anakugusa, amekuwa anatamani kukupata, lakini shughuli za ulimwengu zimekuwa zinakushika mara na mara, lakini kwa sababu amekupata hapa, kuna mtu Mungu anakukumbatia, Mungu anakuweka kiwango kingine. Mungu amekuwa anatamani kufanya kazi na maisha yako, Mungu amekuwa anatamani kukutumia, lakini naona kwa sababu amekupata. Ah, Reketeketerebededede rosatakarababa rashakabaradaba reketerebebebe rosatakatalabrada
Rosapa. Rakatosabrina Ekrakatarababa
ashabrakataraba reketosatayaba rakatarababababa. Hatutachoka wapendwa, tutaomba bila kuchoka, kwa sababu hii spirit imeshuka. Kuna watu wameipokea kitambo wapendwa, kuna watu wanafurahia kwa hii spirit. Resataya, thank you Jesus. Kuna watu wameshapokea hii spirit. Hao watu hata hawang'ang'ani, wako wanaomba, lakini wanaona ni kama they are not even praying. Ni hii roho imeshuka. Hey,
Ratosa Rakatakatalababa Rapakatalabragadaba Sabrakatakatarababa Labragadaba
rosatakatalabra rakatakatalabrada. Ananiambia ya kwamba huu ufalme si kukula na kukunywa, huu ufalme ni furaha, huu ufalme ni kufurahia. This kingdom is peace, this kingdom is joy, this peace comes by prayer. Wakati unaomba mpendwa, ndio unapokea amani ndani ya moyo. Wakati unaomba ndio unapokea furaha.
Ropazata.
Oh, sijui mbona Mungu ananielekeza hapa. Kuna mtu umekuwa na stress, Mungu wako anaondoa hiyo garment inaitwa garment of heaviness. Kuna mtu umekuwa na stress, Mungu wako anaondoa hiyo stress. Mungu wako anaondoa hiyo stress. Sijui ni nini imekuwa inakustress, lakini Mungu wako anatenda hiyo stress iko inaondoka.
Rapatelaba
Shabrakatakarabado zeteketerebedosha, anakupatia garment of praise. Hey Jesus, rosatakalabadadadi ereketereboshataya ingrasatakatarabada rosatakalabrusa tarabadusha reketerebosataya rakatarabababa.
Irapakata
Hatutaomba kama wanyonge, watatuangalia. Rekasata rabo zinaba shabrakatelibro dilaba rakatozataya resetekeleboshaya rakatarabababababa. Naona Mungu ananiambia ya kwamba wale ambao walitembea na anointing kama ya Apostle Peter, wale ambao walitembea na anointing ya mitume, wako mahali hapa, wako mahali hapa. Mungu ananiambia kwamba hiyo anointing iko inashuka kati yetu. Kuna watu wanaenda kutembea kwa anointing kama ya Peter. Kuna watu wanaenda kutembea na anointing kama ya mitume tena. Ah, rosatayaba reketerinosaya ashabrakata kataba reketerebosataya rakatarabababa sheketerenosaya reketerebededede. Kuna watu Mungu anainua, nyinyi ndio mtasimamia hii kizazi. Ni nyinyi mnaenda kutembea na hiyo anointing, ni nyinyi mnatembea kwa hiyo nguvu, kwa hiyo miujiza ambayo Petro alitenda, ni nyinyi. Mungu ananiambia rekesotorebababa shabrakata rabababa reketerebosataya rakata rabababa shabrakata redosaya. Mungu ananiambia kwamba anapata, ameanza kupata, ameanza kupata. I have found my servant. Mungu ananiambia nimepata mtumishi wangu, nimepata watumishi wangu, wale ambao nimekuwa nikitamani waweze kufanya mapenzi yangu, wasimamie makusudi yangu, nimewapata. Rekata ya barado, rekata ya barado, shakata kapata, reketekete rekete, sabrakata kata rabada, rakata kata labada, sabrakata rabababa, zekete rebededede. Kuna watu Mungu ananiambia kwamba anarejesha prayer life, anarejesha prayer life. Sijui ni nani, lakini Mungu ananiambia narejesha prayer life. Rakosata rekete ribo rakazano robaba ikrakata rabosha rekete rebedede zatakarabo shabrakanusa ikrekedededede rekete rebededede rasupatakatalabada rakata rabababa shabrakata rabababa. Erosatayaba rakatarabababa. Oh, waimbaji, waimbaji, kuna neema inashuka juu yenu. Zeteketerebedede. Kama wewe ni mwimbaji, kuna neema. Rasupatakatalabada areketerebosa asabrakatarabarada rantekregedosaya. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Hiyo ndio itakupeleka mataifa, hiyo ndio itakupandisha viwango. Kuna wakati umekuwa unaimba lakini watu wanakudharau tu.
Arusataya
Rakateketerebedede, rokozeterebedesha, ranonosetelebragada, rakatarabababababa. Kuna sauti Mungu anaweka kwa sauti yako. Malaika wako wana put a certain voice. Rekatakaloba, reketelebedo, shakatakataba, rasopatakalaba, reketerebedede. Thank you so much, angels. Kuna malaika wako hapa. Rasatakaraba. Sikuwa nimejua they are here, they are here. Renanosaya. Tuko wengi kuliko idadi yetu. Malaika wako wengi kuliko idadi yetu. Rasato ikrakatarababa reketerebedede shakatakataka yakarababusa reketetelebosa rakatarababa. The angels of God are ministering to people. Rakusatayaba reketerebedede shabrakatarabababa rosatakatarabada. Sijui kwa nini Mungu ananiambia niombe ili ombi in the name of Jesus Christ. Kuna watu ambao malaika wenu walikuwa wameondolewa, lakini wanarejeshwa leo kwa sababu Mungu amekupa anoint. Malaika wako wanarejea. Wale ambao wanafaa kukusaidia kwa huduma naona wakirejeshwa. Rikasato rapakatalabada resotarabadada rakatarabababa shabrakatarababa rakatelebrosata reketerebosaya rasupakatarababa reketerebedede shabrakatarababa rosatakalabada ikreketerebosa ashakarababababa reketerabosa rapazete legadilaba ashakatarabadada resotokolebada.
Just love the Lord, just love the Lord. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Lift your hands. Hakuna mwingine kama wewe. Hakuna mwingine, hakuna. Yeah. Give God the praise. Hakuna mwingine, hakuna wa kurejesha maombi yangu. Hakuna mwingine. Yes, Lord. Kama wewe. Wherever you are, wanted to kneel down, you just thank God for the grace of prayer. I tell you, from this second, I can tell us we are going to pray. We are going to pray. It's a baptism that has happened. Just tell him, Father, thank you for my prayer life. Because your prayer life is one of the most important commodity. Just kneel down wherever you are. Mwambie tu Bwana asante kwa neema ya maombezi. Asante, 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 asante. Asante, asante, asante. Oh, we will never be the same. Thank you, Father. Father, we thank you even for your servant, Minister Brian. Exalt that horn again and again. Preserve him for this generation. In Jesus' name we have prayed. Amen. Celebrate Jesus. Wow. How was it? Can you celebrate Jesus? Amen. So tomorrow, sema kesho, saa 9 kamili tutakuwa tushaanza. So you can do yourself a favor by coming at 2:30. Sawa sawa. 3 sharp will be praying. Watu wanatoka maombi kesho, come and pray. Is an appointment with your destiny. Hallelujah. So you have come to the end. And now may the grace. Amen. Shalom. Watu wa hii kanisa tutabaki na maybe gents kadhaa. Yes. Kumbe unatisha hivi, kumbe una nguvu hivi, Yesu.